Ikiwa imesalia miezi 5 tu kabla ya uchaguzi mkuu ambao utakuwa kigezo kikuu cha iwapo Kenya imejinasua kutokana na sifa mbaya ya machafuko iliyoandama uchaguzi mkuu uliopita mwaka 2007, aliyekuwa mpatanishi mkuu wa amani Kofi Annan pamoja na rais wa zamani wa Tanzania Benjamin Mkapa wameelezea hofu yao ya kuchipuka tena kwa machafuko ya aina hiyo endapo mageuzi katika sekta ya usalama hayataendeshwa tena kwa haraka.
It is vital that the agreed security sector reforms are carried through and that the Inspector General of Police is appointed as soon as possible.
La kuibua hofu ni machafuko ya kikabila ambayo yameshuhudiwa hivi majuzi katika eneo la Tana River pamoja na taharuki inayosababishwa na vuguvugu la Mombasa Republican Council, na huku kukiwa na baadhi ya wanasiasa waliofikishwa mahakamani kwa tuhuma za uchochezi, inahofiwa kuwa huenda baadhi yao hawakupata funzo kutokana na machafuko ya mwaka 2007 yaliyosababishwa zaidi na matamshi ya uchochezi.
I think the politicians need to watch their language to avoid ethnicity, to avoid incitement, to remember that words can harm, words can hurt, but words can also heal and console, and they should watch the words they use.
I would hope that in these 4 months towards the election, incidents of such violence will be taken up speedily and taken to the courts so that they serve an example. If they are ignored, it will be the starting point for an acceleration of feelings of impunity.
Utekelezaji wa katiba, hata hivyo, umeonekana kuwa mojawapo ya mada kuu iliyojadiliwa katika mikutano kati ya wawili hawa na idara mbalimbali za serikali. Tetesi ya namna ya kuafikia mahitaji ya kijinsia katika nafasi za uteuzi kama ilivyonakiliwa katika katiba likitajwa kama mojawapo ya masuala ambayo lazima yatatuliwa kwa haraka, la sivyo huenda yakasababisha mtafaruku mkubwa, sio wa kikatiba tu, bali pia katika kudumisha imani ya Wakenya ya kutekelezwa kwa katiba ifaavyo.
Parliamentarians have an urgent responsibility to agree the mechanism for this implementation. A failure to do so would deny Kenyan women their right to fully participate in democratic governance.
Na huku wakisita kuzungumzia maoni yao kuhusu nia ya baadhi ya washukiwa walio na kesi mbele ya mahakama ya ICC kuwania urais, wameitaka tume ya uchaguzi na mipaka kusonga kwa kasi kuimarisha mbinu za kuendesha uchaguzi wa huru na haki. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.